Wewe ni mfuatiliaji mzuri wa KTV, baki na sisi, subscribe au unaweza ukalike ukaweka na comment ukashare kwenye WhatsApp, Instagram, kwa karibu na sisi kutoka Ileje Songwe.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, hapa ni kata ya Kalembo wilayani Ileje ambako maadhimisho ya siku ya mazingira duniani yamefanyika kimkoa, ikiwa na kauli mbiu isemayo mkaa ni gharama, tumia nishati mbadala, acha kutumia mkaa, tunza mazingira ya kutunze. Na ukiangalia unaweza kuona viongozi mbalimbali wa mkoa wa Songwe wakiwa wanaendelea na zoezi la upandaji miti.
Kwa wilaya ya Ileje, lakini kwa leo ninamwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa Chiku Galawa. Tumeamua kupanda miti kuunga mkono siku hii ya mazingira duniani, na lengo letu hasa tunaendelea kupanda miti na kuhimiza upandaji wa miti kila mwaka na kila wakati wa misimu ya upandaji miti. Lengo hasa ni kufanya miti iwe mingi. Kwa kweli zoezi la upandaji miti huwa ni gumu. Ugumu wake unakuja hapo katika kuitunza miti. Kuna changamoto nyingi kutokana na mazingira. Kuna maeneo fulani huwa wanafuga, kwa hiyo wanaruhusu mifugo kwenda kuharibu ile miti michanga ambayo tunaipanda. Lakini kwa kutumia nafasi hii sasa ya siku ya leo ya mazingira duniani ni kwamba tunaenda kuwaelimisha wananchi namna ya kuitunza miti ili wao wenyewe wawe walinzi wa miti hii, iweze kukua na baadaye ikapata matumizi sahihi kama tunavyohitaji.
Ya Songwe, wilaya ambayo ni kubwa, ina ukubwa wa nusu ya mkoa mzima. Lakini ukionyesha hali ya hewa ya Songwe na huku Ileje ziko tofauti sana. Hali ya hewa ya huku ni hali ya mvua mvua hivi na milima milima na mito mingi. Lakini Songwe hali ya hewa kule ni ya ukame ukame. Kwa hiyo miti na utunzaji wa mazingira umekuwa ni mzuri zaidi. Na ndivyo nimeona. Kwa kweli ni jambo ambalo wananchi inabidi wajivunie kwamba sasa hali hiyo waiendeleze. Kwa mfano hapa tulipo hapa ni mto huu, nimeambiwa mto huu haukauki, unatumia muda mrefu kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana ya wananchi kwanza kujipatia kipato kwa njia ya umwagiliaji. Lakini unavyoona tulipo hapa wananchi wamelima ndani ya mita 60. Sasa tungewashauri wananchi kwamba msimu unaokuja wasilime ndani ya mita 60. Kule kwangu nawaambia wananchi wale ambao nakuta mlima ndani ya mita 60 kwamba mwaka huu mimi siwachukuli hatua kama ambavyo sheria inaruhusu, nitawaacha. Lakini miti ninayopanda kwenye eneo hili muitunze, ikifa na nyinyi na nyinyi mbele, alafu nafungulia mashtaka. Kwa hiyo mwananchi anakuwa na jukumu la kutunza miti ambayo iko hapa, lakini mwaka unaofuata wa msimu anarudi nyuma nje ya mita 60, lakini anatumia mto huu kumwagilia maji. Kwa hiyo nataka niwaambie wananchi wa Ileje kwamba inawezekana kutunza mazingira, lakini vile vile tukapata kipato kwa kutumia vyanzo vya mito ambavyo viko vingi kwenye wilaya yetu ya Ileje.
Kwa majina naitwa Haji Mnasi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Leo hii ni siku ya kilele cha siku ya mazingira duniani ambapo kimkoa tunafanyia hapa katika kata ya Kalembo, katika kijiji cha Kalembo ambako zaidi ya miti 520 tumeweza kuipanda. Tutoe wito kwa wadau mbalimbali tuweze kuwa na utamaduni wa kupanda miti na kuweza kuihifadhi katika eneo hili, maeneo haya yenye vyanzo vya mito. Tuchukue nafasi hii kuwaasa wadau kwa umuhimu wa uhifadhi wa mazingira kwa taasisi zote za elimu, taasisi zote za halmashauri ambazo zinahusika na masuala mazima ya uhifadhi mazingira, tuweze kuyahifadhi, tuweze kupanda miti ya kutosha katika maeneo yetu, katika taasisi yetu, ili tuweze kuwa na uoto wa asili ambao utaturuhusu, utasapoti hali ya hewa ambayo itakuwa ni rafiki kwetu katika swala zima za uzalishaji, swala zima la utunzaji miti na vitu vingine.
Kwa majina ni Limeliti Tesha na afisa misitu. Leo ikiwa kama kilele cha siku ya mazingira ya kitaifa, tumeona tuiadhimishie hapa Kalembo kutokana na umuhimu wake. Ina vyanzo vingi vya maji ikiwa ni pamoja na mito. Kwa hiyo leo tumepanda kwenye kingo za mto Kalembo ambao tumepanda aina tatu za miche. Kuna miche ambayo tunaita mizambarau pori kwa jina la kitaalamu Syzygium. Pia miche mingine ni Albizia gumifera.
Kwa jina la Kiswahili wanaita mitanga, na aina ya tatu ni Rauvolfia caffra. Sasa kwa hii miti yote ambayo tumeipanda katika kingo za mito, lengo ni kuhifadhi kingo za mito, na ni miti ambayo ni rafiki na maji na hifadhi vyanzo vya maji. Kwa hiyo tumeona tuadhimishe sherehe hii ya mazingira, kilele cha sherehe ya mazingira ya kitaifa ambao kimkoa tumeiadhimishia hapa kata ya Kalembo. Kwa hiyo tumeona tuiadhimishe kwa kupanda miti.
Mimi naitwa Frank Kisanga, ni afisa mazingira wa halmashauri ya wilaya Ileje. Leo ni siku ya kilele cha siku ya mazingira duniani na tumeadhimisha kimkoa katika kata ya Kalembo kwa kupanda miti kando ya mto Kalembo kama kuidhinisha siku hii ya leo, na tumepanda jumla ya miti isiyopungua 558 na tunahamasisha wananchi waendelee kupanda na kuhifadhi mazingira ya mito na vyanzo vya maji.
Jina ninaitwa Mchungaji Gideon Amoni Mwasioge, ni mchungaji wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini, wilaya ya Magharibi, Ileje. Mikakati yetu kama taasisi ya dini, tunapanda miti ya mbao na hasa kwenye vyanzo vya maji tumejitahidi sana kupanda miti kama mfano wa hii miti nao zuia mito isikauke. Kwa hiyo tumepanda panda mule kwenye maeneo yetu yanayozunguka maeneo yetu ya taasisi. Pia hata katika kwenye vyanzo vya maji tumepanda miti kwa ajili ya mbao. Kwa hiyo ndio mikakati yetu kwamba kila mwaka tunapanda miti kwa ajili ya kuweka mazingira kwa safi, wananchi wetu, Wakristo wetu wapate hewa nzuri, wapate mvua za mara kwa mara. Ndio maana hata kwa leo hii kwenye tunapoadhimisha sikukuu hii, tumeona wenyewe kwamba hali ni nzuri, mvua zinanyesha. Kwa hiyo ndio hii mikakati yetu tunayofanya kila mwaka.
Mimi ni Ali Kambukege Kibona. Katika kijiji hiki cha Kalembo watu wanakata miti pamoja na kupanda ile ya kupasua mbao. Kwa hiyo tuna zoezi kubwa la kupanda miti katika kijiji hiki cha Kalembo, kata yetu hii ya Kalembo. Kwa hiyo maeneo yetu haya yana unyevunyevu mzuri kwa kupanda miti. Mimi kama mkazi wa kijiji cha Kalembo ninajaribu kupanda heka moja kila mwaka ya miti ya kupasua mbao.